Msikilizaji wangu, simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Suspension of Love, yani kusimamishwa kwa upendo, inazidi kuchanja mbuga na kuzama ndani ya msitu mnene kweli kweli. Msitu ambao unatupa kurasa nyingi sana za uelezaji wa mapenzi na jinsi mapenzi yanavyoweza kubadilika wakati wowote ule kwa mtu ambaye ulikuwa mpendi na ukaishia kumpenda. Lakini pia inawezekana mtu ambaye hakupenda akaacha kukupenda tu miaka yote mpaka asibadilike. Basi tukiwa tumezama zaidi ndani ya msitu, turudi nyuma hatua kama mbili tatu hivi. Kujua ndipo tumeishia katika ukurasa uliopita, alafu ndipo tuendelee na ukurasa huu hapa, ukurasa wa 7 wa hii simulizi yetu, kusimamishwa kwa mapenzi, Suspension of Love. Mwishoni kabisa mwa ukurasa uliopita tulikuwa tumeishia pale ambapo usingeweza kuamini watu watano ndio wamenyosha mikono ya kuunga mkono pointi za Edison. Mara baada ya Edison kuelezea juu ya kwa nini biashara za mtandao zinapendwa zaidi kwa karne hii. Lakini pia watu hao ni Baisa, Statima, Hija, Leila pamoja na Eva. Heri naye akaona bora muongezee idadi ya kura Edison, hivyo akamenyosha mkono juu na kufanya idadi ya kuwa kura 6. Yaani kitendo cha Heri kuunga mkono pointi za mpinzani wake kiliwashangaza sana wanafunzi. Heri alifanya vile kuonyesha kwamba anaheshimu na kuthamini mawazo ya Edison. Lakini kwa uhalisia ni kwamba alikuwa anamkejeli, maana alijua zile pointi zote sio sahihi. Baada ya kumaliza kuhesabu kura za Edison, Siara amegeukia upande wa Heri. Haya sasa, wanaosema pointi za Heri ni sahihi waje? Siara hata akashindwa kumalizia kauli yake kwa kuwa darasa zima walikuwa wamenyosha mikono isipokuwa wale watano tu waliomsupport Edison. Ilikuwa ni lazima tu pointi za Eli zikubalike, maana kama mwalimu tu alikuwa ametii sauti ya mamlaka, wao ni nani wapinge? Kwa mara nyingine Heri akawanunisha akina Baisa mbele ya darasa. Kwa namna jinsi Ben alivyokuwa anamkubali Heri, akaamua kuwakera zaidi akina Baisa kwa kusema, "We Heri misomisondo umepigaje hapo?" Aise, wengi wakacheka na wachache wakanuna. Kilichoendelea msikilizaji ndani ya SOL, Suspension of Love Soul, kusimamishwa kwa upendo, iliyoandikwa na Heri D'Souza Silent Killer na kusimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, ambao unaipata kwa uzuri ndani ya S Mix App. Hii ni Android application na unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Lakini ndani ya YouTube channel unakuwa unaipata bure kabisa mpaka mwisho pia, lakini unakuwa unasubiria. Na WhatsApp kupitia 0677062012 pia unakuwa unaipata kwa haraka zaidi kama unatumia iPhone kupitia pande hizo. Utakula maelekezo ya kutosha jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tupo sehemu ya 7 msikilizaji, tuendelee kutilika na kuzama ndani ya msitu wa mapenzi na kujifunza nini hasa mapenzi yanahitaji katika maisha. Hatimaye kipindi kilimalizika hivyo, wanafunzi walikuwa wameanza kutoka darasani. Tayari alishafika majira ya saa 7 mchana, hivyo baadhi ya wanafunzi wakaenda zao kantini kula chakula cha mchana, huku wengine wakielekea hostel. Heri na Lugiko wao walikuwa wameongozana kuelekea kantini kwa kuwa asubuhi hawakula chochote kile. Wengi waliokuwa wamekula chakula cha asubuhi kama akina Nisha, Kendi, Baisa na wengineo waliongoza njia ya kwenda hostel. Da, sema ni D'Souza. Hivi ulisomea wapi yale mambo ya online business wewe? Asijasoma kabisa, hata nimejibu tu kutoka na uelewa. Ah, wapi wewe? Sio kweli mwanangu. Yaani kwa namna ulivyokuwa umepangilia point na maelezo ni kama vile umeshawahi kuvisoma au kuvifanya vile mwenyewe yani. Unajua ni Lugiko, tatizo la wanafunzi wengi darasani kwetu ni wavivu sana wa kufikiria. Nyie hamtaki kabisa kuzichosha akili zenu, badala yake mnataka tu kutafunia watu. Hii ndio sababu inayofanya watu wamuone kwamba Edison ana akili kuliko wao. Hivi nikwambie kitu kaka, kila mtu ana akili, ila shida ni namna tu ya kuzitumia. Kile nilichokijibu kila mtu anaweza, wala hakuna miujiza yote ile. Hadi Souza, hapo kidogo napingana na wewe. Mimi binafsi nimeumiza sana akili juu ya lile swali, lakini nimeambulia patupu. Sio mimi tu, hata wengine pia wameumiza sana akili zao, hakuna aliyetoboa. Mimi nikwambie kitu mwanangu, wewe una kipawa kikubwa sana mwanangu. Kaka wewe ni genius wala sio mtu wa kawaida. Amna mwanangu, mimi sio genius ila nakuwa na uthubutu tu. Mbona sisi tunathubutu kaka, lakini hatutoboi kama wewe. Ila mwanangu Nisha anaonyesha wazi kabisa yani kwamba anakupenda kweli yani. Maana alikuwa alivyokuwa anakukonyeza miguuni kule. Halafu mpaka sasa hivi siamini kama kweli eti Kandi akupende. Kuna kitu ambacho nimekiona machoni mwa Kandi wakati akiwa anakutizama. Lugiko, leo ndo nimejua kile ambacho kipo ndani ya moyo wa Kandi kuhusu mimi. Inawezekana ni kweli Kandi ananipenda, lakini moyo wake tu unasita kutokana na hadhi yangu. Mimi na yeye hatuendani kabisa kuwa wapenzi, na ndio maana anataka tubaki tu kama marafiki. Da, sasa unafanyaje hapo kaka? Kama vipi mkubalie tu mwe marafiki kisha rudisha moyo wako kwa Nisha.
Ni vigumu sana kaka. Moyo wangu upo kwa Kendi tu na si vinginevyo. Kwa kuwa Kendi naye hataki nitaki kabisa, basi huu ni muda wa kukaa mbali kabisa na mapenzi. Kwa sababu sihitaji urafiki wa karibu na mwanamke yote yule. Sidhani kama itawezekana, maana kadri unavyozidi kuwa maarufu ndivyo unavyozidi kuwavutia warembo mzee. Hebu nisaidie kitu kimoja kaka. Kitu gani? Nitafutie mteja wa laptop yangu nataka kuuza. Kuuza? Alafu utumie nini sauza? Yako sipo kaka. Mimi nina shida na pesa rafiki yangu. Hapa nimekuja chuo ila bajeti ya kula ni changamoto sana. Lakini pia kuna mtu ambaye ananidai kama 250,000 nataka kumlipa. Du, sema mwanangu, ningekudhamini kwa kipindi hiki ila ndo tatizo kama nimetuma nyumbani pesa sasa hivi hapo kama 400,000 hivi. Sasa hapa sijui nitakusaidiaje saiba wangu. Ila ngoja tuone itakavyokuwa, lakini kuuza laptop yako sio nzuri maana ulikuwa umeipata kama zawadi, kwa hiyo ni sehemu ya kumbukumbu. Bro, kumbukumbu sio kitu muhimu sana kwangu, kwa hiyo tutafute mteja tu tuuze hiyo PC. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Rogiko wakiwa wanaelekea zao kantini kupata chakula. Upande wa pili, Paisa, Edison, Satima na Hija walikuwa hapo kwenye msitu mmoja mdogo nyuma ya majengo ya madarasa. Msitu ulipewa jina la Paradise Park. Hiyo ilikuwa ni sehemu maalum ambayo wanafunzi walitumia kwa ajili ya kupumzika na kujisomea, hasa hasa nyakati za mchana kutokana na hali ya hewa kuwa nzuri sana. Baadhi ya wanafunzi wenye stress zao za maisha na mapenzi walikuwa wanajifichaga huko na kumalizia machozi yao. Muda ule baada ya kutoka darasani wakiwa na stress, basi na kuna kama jichimbia ndani ya msitu wa Paradise kwa ajili ya kujituliza na stress zao. Waliwasha bangi za kutosha na kuanza kuvuta kwa ajili ya kuweka akili kwenye mzani. Hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria namba 26 katika kitabu cha watu wa Chugastan. Wa mwanangu, yule mshamba ameanza kuchezea sharubu zetu kwa mara nyingine tena. Tumfanyie samana hii kiki ya video na kabisa imeshapotezewa tayari yani. Baisa alikuwa ameongea akiwa anatokwa na moshi wa bangi mdomoni na puani. Hapa tunataka kufanya kitu kumdhibiti mapema, vinginevyo ataendelea kutufanya viande yani. Hija alikuwa amejibu, oya wanae, kwa vipi tumpe kipigo tu basi ili siku nyingine awe na adabu yani. Satima aliongea, oya wadau sikilizeni. Kumpiga kunaweza kusababisha matatizo mengine kwetu ikiwemo kufukuzwa chuo au hata kupata kesi ya kuua. Nafikiri yule Lafa yule ni adui yetu kwenye masomo, kwa hiyo tutafute namna ya kuweza kumdhibiti kwenye masomo ili asiwe na faulu kuliko sisi au asifaulu kabisa. Wiki ijayo si ndio kuna testi ya Samsere? Basi kama vipi tuanze na hiyo testi yani. Awamu hii hawezi kabisa kutupita. Edison kama ameongea kauli hiyo. Hapo ameongea point sana mwanangu Edi. Lakini mimi naona hii testi ya wiki ijayo haina haja kabisa kuhangaika naye, maana hawezi kuongoza kivyovyote vile. Jamaa amekosa vipindi kwa muda wa wiki mbili, kwa hiyo hawezi kabisa kutoboa kwenye hiyo test. Baisa kaongea. Sikiliza Baisa. Yule Lafa ni genius mwanangu. Yaani anaweza kutumia siku 3 tu kuelewa vitu vilivyokuwa vimeelezwa kwa miezi 6. Mimi naona yule jamaa atamweza kwenye mita darasani kama atamchezea rafu. Hija kama ameongea. Acha mama Hija. Yule ana ugenius gani sasa? Yule ni mshamba tu kama washamba wengine tu. Baisa alikuwa ameongea kwa hasira sana. Alafu mwanangu, hiyo kauli ya kusema kwamba eti tumeshindwa usilete tena hapa maskani. Wewe kama umeshindwa ni kivyako vyako tu, usituseme na sisi hapa. Maybe nafsi sijashindwa kabisa, na nakuhakikishia mwaka huu hauwezi kushika nafasi ya kwanza mbele yangu. Edison akaongea kwa masisitizo sana, kisha Baisa naye akamsema, mimi Baisa mtoto wa town nawahakikishia kwamba mwaka huu yule mshamba hawezi kabisa kunizidi nyota kwa Kandi au mwanamke yeyote yule ninayemtaka. Liwe jua liwe mvua, Kandi ni wangu. Hii mechi haina sare wala matuta. Matokeo ni mawili tu, ni mimi kumpata Kandi au mshamba kumkosa Kandi. Over. This is SOL. Nye. Suspension of Love. Kusimamishwa kwa upendo. Ndani ya hostel, msikilizaji. Tayari muda ulikuwa umeshasonga. Yalishafika majira ya saa 11 jioni. Baisa na Edison walionekanika chumbani kwa hostel wakiwa wanatazama video ya nyimbo mbalimbali za kizungu kwenye laptop. Vijana wakaonekanika kufurahia namna jinsi wadada wa kizungu walivyokaa na kata viuno wakiwa watupu kabisa. Mara nyingi walikuwa wanatumia muda wao kutazama video kwa kuwa nafsi zao zilikuwa zinaburudika. Wakiwa wanaendelea kutazama, ghafla simu ya Baisa ikaita, lakini hakuweza kusikia mwito kutokana na earphone alizokuwa ameweka masikioni mwake. Edison alikuwa ameweza kuona mwanga wa simu yake akamshtua Baisa, na ndipo Baisa kama ameivuta simu ile na iliyokuwa mezani. Naona Laila ndo anapiga hapa. Laila yupi? Demu wangu? Yaani Yesu anataka kuniambia nini hapa? Pokea sasa nisikie mnaongea kitu gani? Usikute unanigongea demu wangu mwanangu. Ah, wapi? Yaani nitawafanyia umafia watu wote ila sio Edi. Wewe ni mwanangu sana, sisi kabisa kukuchinjia bahari.
Ngoja nipokee umsikie anachokisema. Baisa kama amepokea simu kisha kama ametega sikioni. Hello Shem. Yes, mambo vipi Leila? Safi tu, vipi wewe? Nipo fresh kabisa, naambia Shem. Sasa nimekupigia simu ili kukupa dili kuhusu Kandi. Oh. Ndio maana nakupendaga sana Shem, eh? Naambia sasa. Kandi yupo kule darasani anajisomea muda huu. Kwa kama nilivyokuwa nimekushauri natakiwa kuwa naye karibu ili umvute taratibu. Hiyo ndio njia pekee ya kumpata Kendi. Ewa. Umepiga pigaje hapo Shem? Hebu niambie chapo kwa darasa gani niende? Yupo lecture room namba 21. Okay, asante Shem. Naenda sasa hivi yani. Okay, pakisha basi unachukua daftari la kuzugia tu kama vile umeenda kusoma. Si unamjua yule asijaka kutoa ndoki eti. Baada ya taarifa hiyo Baisa kama inuka chap chap kisha kama amechukua mkoba wake wa daftari na kuondoka kuelekea darasani alipokuwa Kendi. Edison akabaki anacheka tu kumuona jamaa yake amekuwa mtumwa wa mapenzi. Darasani. Kimekitana darasa huko akionekana kama mwanadada Kendi akijisomea peke yake ndani ya darasa hilo. Kwa kiasi fulani upweke ulikuwa unamtesa sana mtoto wa kike kwani alishazoea kusoma pamoja na Heri kwenye nyakati kama zile. Kuna muda alikuwa anasoma halafu ghafla mawazo yalikuwa yanampeleka mbali kabisa kwenye siku za nyuma alizokuwa na Heri akijisomea. Kuna utani tu na ucheshi wakiwa katikati ya kipindi ulikuwa umekosekana kabisa kwake. Mara zote alikuwa anasoma na Heri akiwa na tabasamu pana usoni, lakini siku ile alinuna. Ile maneno alikuwa amezungumza Heri majira ya asubuhi walipokuwa hapo kwenye kimbweta akajirudia rudia kichwani mwake. Chozi lisilokuwa na tafsiri lilidondoka kwenye mboni za macho yake na ghafla akaona mkono wa mtu ukimpa kitambaa. Alipoinua shingo yake alishtuka kumwona Baisa amekuja pale ndani akiwa ametokea kwa staili ya Sharukani akiwepo kwenye windo la penzi la mrembo Kajol. Baisa alipeleka mkono machoni kwa Kandi ili amfute chozi, lakini mkono ukadako. Come on baby Kandi. Hata machozi tunanizuia nisikufute. Hivi nitakuwa mwanaume wa aina gani ninayeshindwa kumfariji mrembo anayepitia maumivu? Sina lengo baya, ila nataka tu nikufute tu machozi yako. No, asante sana kwa kujali kuhusu mimi, ila nitajifuta mwenyewe. Kana kama amechukua kile kitambaa cha Baisa kisha kama amejifuta machozi na kumrudishia mwenyewe. Vipi, mbona unatoka na machozi, shida nini Kandi? Hakuna shida, ila tu ni macho yananiuma tu kwa sababu ya hiki kitabu ninachokitumia hapa. Oh, kumbe pole sana. Inabidi uende basi hospitali ukafanye check up kisha upate matibabu. Hilo ni tatizo kisha nalo sana linakuwa linaongezeka. Okay, nitafanya hivyo kwa sasa hivi nahitaji kusoma, kwa hiyo sihitaji tena maongezi Baisa. Okay, nimekuelewa Kandi. Hata mimi nimekuja kusoma ndio maana niko hapa. Naomba basi kujumuika na wewe kama utojali. Kujumuika na mimi kivipi Baisa? Namaanisha kusoma pamoja muda huu. Hapana, hiyo haiwezekani. Leo sijaja kwa ajili ya discussion. Nahitaji kusoma mwenyewe, kwa hiyo kama nataka discussion nenda kule maktaba au kwenye madarasa mengine. Utawakuta watu wana discuss. Okay, basi ngoja tu na mimi nisome kivyangu vyangu hapa. Waweza kavuta kiti na uketi karibu na Kendi kisha kama ameanza kufungua kurasa za kitabu fulani hivi. Upande wa pili bwana, kule hosteli Nisha alikuwa anaongea na mtu kwenye simu akitazama mazingira upande wa chini ya ghorofa kupitia kioo cha dirisha chumbani kwao. Chumba chao kilikuwa kipo juu ghorofani kabisa, hivyo alikuwa anayatizama kwa mbali kabisa mazingira. Muda huo Salma alikuwa anaandaa daftari ili wajisomee wawili zao ndani ya chumba chao wenyewe. Wakati Nisha akiwa anaongea na simu akiwa anaangaza angaza chini kupitia ile dirisha, ghafla kama muona Heri kwa mbali kabisa akielekea darasani, huku na begi lake mgongoni. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi mtoto wa kike baada ya kumuona mtaalamu yuko peke yake muda ule. Nisha kaona atumie fursa ile kwenda kujumuika naye ili mradi tu awe naye karibu. Kwanza kabisa alikata simu ya mtu ambaye alikuwa anazungumza naye, kisha kama ameokota mkoba wake kwa pupa na kutia vipeni na daftari lake la samare. Huyo shoga, mimi naenda zangu kujisomea darasani. Nisha kaongea maneno hayo huku akiondoka kwa spidi kweli kweli. Hey, jamani, si tumekubaliana tunafanya discussion ya maswali ya mtihani? Mbona unaondoka tena mwenzangu? Ah, bibi we, tutadiscuss baadaye. Nisha alizungumza maneno hayo na kuondoka. Salima kabaki na mshangao kwa asijue kipi kilichobadilisha mwenzake ghafla namna hiyo. Ilibidi ainuke taratibu kwenye kiti kwenda kufunga zake kioo cha dirisha. Wakati akiwa anafunga, alipokuwa ametazama chini kwenye njia ya kwenda chuo, alimuona Heri kwa mbali, ndo alikuwa anaishia hivyo. Nyie mapenzi haya. Kumbe mtu amevunja ratiba ya kusoma na mimi kisa mtoto mahiri jamani. Kupenda kwa namna ile mbona naomba tu Mungu aniepushe kwa kweli. Salma alijisemea maneno hayo baada ya kugundua kwamba Nisha amemfuata Heri. Tukirudi darasani alipokuwa Kendi na Baisa, kimya kilikuwa kimetawala huku kila mmoja akiwa busy na kitabu chake.
Wakati Kendi akiwa anajaza pointi kichwani, Baisa alikuwa anaichambua sura ya Kendi tu. Alikuwa anazuga kama vile anasoma, lakini hakuna kitu alichokuwa anakishika zaidi ya sura ya Kendi tu ambaye alikuwa anaitazama kwa kuvizia. Kiokaribiana na Kendi kama imemfikia hivyo, alijifanya kama vile kuna pointi imemshinda hivi, akamwomba Kendi amsaidie. Kendi hakuwa na pingamizi, ilibidi amkubalie Baisa. Hapo sasa Baisa kama amepata wasaa mzuri wa kukaa zero distance na mwanamke anayempenda Kendi. Akaanza kumuelezea Baisa, lakini Baisa alikuwa busy anahangaika na sura ya Kendi tu. Da, Kendi kwa hakika wewe ni mzuri kama malaika. Nikubalie basi moyo wangu urizike mpenzi. Baisa alikuwa ameongea maneno hayo huku akiwa tayari kamshika shavu Kendi. Kwa bahati mbaya sasa Heri alikuwa amefika pale darasani muda huo. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Heri, Kendi na Baisa. Mapigo ya moyo ya Heri yalidunda kwa kasi kufuatia tukio alilokuwa amelikuta pale ndani. Kitendo cha kushuhudia mkono wa Baisa umeganda kwenye shavu la Kendi huku akiwa hapo kwenye zero distance kilimuuma mno mtaalamu kwa marefu na mapana. SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Taratibu kabisa Heri akarudi kinyume nyume huku akiwa anamtizama Kendi kwa macho ya huzuni kisha akaondoka. Kendi alijua kabisa mtaalamu ameumizwa na kile alichokiona. Akamgeukia Baisa kisha akamchapa kibao cha nguvu na baada hapo akachukua vitu vyake akatoka nje. Aliangaza huku na kule lakini hakumuona Heri. Aliingia madarasani lakini hakumuona mtaalamu. Mwisho kabisa akaamua kwenda zake kumtafuta maktaba akiamini huenda alikuwa ameenda huko. Baisa alibaki darasani peke yake baada ya kupigwa kofi. Kofi la mpenzi aliumi bwana. Nadhani kwa hili tukio lililotokea kuna ujumbe fulani umefika kwa Msambaa. Furaha yangu mimi ni kuona tu Msambaa anateseka tu. Nilishamwambia hii vita kamwe haiwezi, yani kwa gharama yote lazima nimpate Kandi. Baisa bwana alisema maneno yake, anajipiga kifuani kwa kujiona kwamba ni mwamba. Upande wa Heri kumbe baada ya kutoka pale darasani alizama moja kwa moja chooni na kwenda kumalizia machozi yake. Mwanaume alisimama kwenye sinki la maji kisha ameanza kunawa uso kuondoa machozi yaliyokuwa yametiririka kwenye mboni za macho yake baada ya moyo wake kushindwa kuhimili kile alichokiona. Heri aliamini kwamba tayari Baisa ameshafanikiwa kumpata Kendi, ndio maana Kendi hajali tena kuhusu yeye. Kikweli mtaalamu aliumia sana moyoni kwa kuwa Kendi ni mwanamke ambaye alikuwa ndani ya moyo wake. Kwa kipindi ambacho alikuwa karibu na Kendi, kuna muda alikuwa marafiki na kuna muda alikuwa anaishi kama wapenzi tu, na iko ndiko kitu ambacho kinamtesa sana kuona Kendi anachukuliwa na mtu mwingine. Mwanaume alijitazama sura yake kwenye kioo kisha akasema, Heri, wewe ni shujaa. Shujaa mzuri ndiye anayelia kwa anasimulia kwa sababu muda ni mchache. Nenda darasani ukasome. Wiki ijayo kuna mtihani. Heri akazungumza maneno hayo akawa ametoka chooni na kwenda darasani kujisomea. Alienda kwenye darasa la peke yake kwa ajili ya utulivu zaidi. Muda huo kumbe Nisha naye alikuwa anahangaika kuingia kila darasa kumtafuta Heri. Alizunguka madarasa mengi na hatimaye alifanikiwa kumpata Heri akiwa peke yake darasani. Hapo sasa Heri akajua tayari disco ameingia Masai. Kwa hiyo ndo umeamua kujificha kwenye ile darasa peke yako. Yaani nimekutafuta kwenye madarasa yote sijakupata. Nikaenda mpaka kule maktaba sijakupata. Kumbe mwenzangu upo zako lecture room 23 umejifungia tu jamani. Nishaliongea lakini hakujibiwa, Heri kama amechuna tu huku akiendelea kujisomea. Asa mbona unijali Sauza? Sinaongea na wewe jamani, au mwenzangu umekuwa kiziwi siku hizi? Nishalimuuliza Heri lakini bado Heri alipiga kimya. Nishalivyoona jamaa hajibu na kujifanya yuko busy, akaamua kuziba mikono yake juu ya kitabu cha Heri. Hapo ila akasikia zoezi la kusoma na kisha akamtizama Nisha. Kwani shida nini? Shida yangu ni wewe. Mimi nakuongelesha ila wewe hunizingatie kabisa na kuuliza swali hutaki kunijibu. Kwani kosa langu mimi nini Sauza? Tatizo lako Nisha, unaongea sana bila kuweka kituo, kwa hiyo sijui hata nikujibu swali gani. Yaani Sauza siku hizi una malingo ya jamani. Haya bwana, mimi nimekubali kuwa mkosefu tu, kwa hiyo nisamee bure. Basi naomba unijibu swali langu. Okay, ndio, mimi siku hizi ni kiziwi. Du, hivi Sauza, mbona unakuwa hivyo jamani? Na kwa hivyo vipi wakati ndio swali ambalo unauliza? Haya bwana, tuachane nayo. Naambia unasoma nini? Web development. Basi naomba tusome wote jamani. Kusomaje wote sasa? Mimi leo nina mood ya kusoma peke yangu, tusije hapa kwa ajili ya discussion. Sasa si unielekeze tu na mimi jamani. Asa nikueleze kitu gani wakati ulikuwepo darasani tangu siku ya kwanza chuo kimefunguliwa na hivi vitu umefundishwa na mwalimu? Mimi ndo kwanza nimeripoti tu leo hapa na sijawahi kabisa kufundishwa na mwalimu. Unadhani nitawezaje mimi kufundisha? Sauza wewe ni genius, najua ushindi kabisa kunielekeza vitu kama hivyo. Sikiliza Nisha. Nahitaji kusoma mwenyewe muda huu, kwa hiyo Kama hukuja kusoma basi ondoka. Basi naomba unielekeze kidogo tu ile swali la online business. Kiukweli muda ule sikuelewa pale darasani na hili swali lazima tulitoke kwenye test. Da, hii too much sasa. Hivyo si ndio ambalo umesema na kusema pointi zangu zipo vizuri kabisa. Kwa hiyo uliwezaje kufagilia pointi ambazo hujazielewa? Unajua nini Sauza? Yaani siku hizi mimi najikuta napenda tu kile unachokizungumza. Na kukubali alafu na kupenda yani. Please, naomba unielekeze kidogo tu then nitaondoka. Please Diso. Nisha aliongea kwa madau akiwa na kushika viganja vya mkono wa Heri kwa staili ya kubembeleza. Heri akaona isiwe tabu, ikabidi achukue jukumu la kumfundisha Nisha chap chap kama alivyokuwa ametaka. Za kufundisha lianza wakati Heri yuko busy na daftari kumuelezea Nisha. Nisha alikuwa busy kutazama mdomo wa Heri. Kwa namna ile alivyokuwa anaongea, mtoto wa kike ndo alikuwa anazidi kupagawa na kuchanganyikiwa kabisa kama sio kuchachao. Uvumilivu ulimshinda Nisha mpaka akajikuta akiwa anaropoka. Diso, kiukweli sauti yako jamani. Sauti yako huwa inanimaliza kabisa mwenzako. Kiukweli kabisa natamani sana kuwa karibu nawe kila mara ili tu nisikie sauti yako. Rafiki yako ni ya pekee sana ise. Napenda sana the way unavyokuwa unaongea we kaka. Please nionee huruma Diso. Mwenzako nakupenda sana eti. Nisha alizungumza maneno hayo kwa unyenyekevu na kumfanya Heri amkumbuke Kandi. Mara zote alizokuwa anasoma na Kandi, Kandi alikuwa anapenda kumsifia Heri kwamba ana lafudhi tamu ya kipekee sana. Wakati Heri akiwa anawaza kuhusu Kandi kusifia lafudhi yake, kumbe Nisha alikuwa alishajilaza kwenye bega la mtaalamu katulia kwa madeko kweli kweli. Nisha alifanya kusudi kujilaza kwenye bega la mtaalamu baada ya kumuona Kendi amefika na kusimama kwenye mlango wa darasa huku akiwatizama. Kandi hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa anakiona mbele yake. Nye nye nye. This is SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Hatari sana. Unaambia msikilizaji, Heri yeye hakumuona kabisa Kendi kwa kuwa alimpa kisogo. Tukio lilimfanya Kendi arudi nyuma alipotoka na kujutia kwa nini alikuwa amemtafuta Heri. Hapo sasa alianza kuhisi huenda Nisha na Heri wameshakuwa wapenzi, maana lile pozi lilikuwa ni la mahaba kabisa. Nisha alijilaza kwenye bega la mtaalamu kwa lengo la kumuumiza Kandi, lakini akajikuta akiwa ananogewa kabisa. Lile pozi likamfanya ajione tayari ameshakuwa Mrs. Heri. Heri alimkatisha Nisha starehe yake kwa kumtoa kwenye bega lake. Mpaka kufikia hapo akajua pale hakuna msomaji, hivyo akafunika daftari kwa hasira. Nisha, abe, naomba uniache nisome muda huu. Sasa si tumalizie pointi zilizobakia jamani. Hakuna msomaji hapo. Naomba uniache usije ukaniudhi bure tafadhali. Sawa baba, ngoja basi nikuache nisije kukasirisha bure handsome genius wangu. Ila siondoki na mimi najisomea zangu hapo. Nisha amesogea pembeni kwa kuvuta daftari na kuanza kujisomea. Heri naye alikuwa ameanza kukata msuli wa kiutu uzima. Alipiga kitabu mpaka jasho likawa linamtoka. Nisha alikuwa haachi kuibiaibia kumtizama Heri usoni. Da, si huyu boy ni handsome jamani. Hivi nilitumia sheria nchi gani kumkataa huyu jamaa? Nisha alijisemea maneno hayo kimoyomoyo huku akiwa anamtizama Heri. Yale maamuzi yake ya awali ya kumkataa Heri aliona ni ya kipumbavu sana. Ni kama vile alikuwa amekiuka sheria ya namba 14 katika kitabu cha mapenzi ya watu wa Korea Stan kwamba handsome boy hakataliwi. Mpaka kufikia majira ya saa 12:30 jioni Heri alikuwa amemaliza kujisomea mada alizokuwa amekusudia. Nisha yeye alimaliza kitambo sana, ila alikuwa ameganda kumsubiria jamaa huyo aondoke wote. Kifupi Nisha aliamua kumganda mchizi kama ruba. Walikusanya vitu vyao na kutoka nje ya darasa. Hapo sasa walikuwa wameanza safari ya kurudi hosteli wakiwa wameongozana wawili. Kila mtu alikuwa kimya muda huo, na ndipo Heri akakumbuka kuhusu wazo lake la kuuza laptop. Tukio la Baisa kumshika shavu Kendi tena kwa mahaba ndani ya uzio wa zero distance lilimchanganya sana Heri. Hapo ndipo mzuka wa kuuza laptop uliongezeka ili mradi apate pesa ya kumrudishia Kandi. Hapo sasa alipata wazo fulani akiwa na Nisha njiani anatembea. Nisha, kuna kitu nataka kukuambia. Niambie tu jamani, kitu gani kwa baba? Nauza laptop yangu, kama kuna rafiki yako anahitaji au wewe mwenyewe basi tufanye biashara. Laptop ipi ambayo unauza? Au ile uliyopewa zawadi na Wakorea? Ya hiyo hiyo. Kwa nini sasa unauza? Maamuzi tu, kwani vibaya mtu kuuza kitu chake? Basi itakuwa mbovu maana sio rahisi wa mwetu kuuza. Hapana, sio mbovu, ni nzima tu, haina tatizo lolote ile. Sasa kwa nini unauza kama sio mbovu? Na shida ya pesa ndio maana nauza. Basi acha usiuze, mimi nitakupa hiyo pesa.
Niambie una shida na kiasi gani? Kauli ya Nisha ikamshtua sana Heri, ni kama vile alikuwa amepata zari la mentali, lakini hakukurupuka kujibu hivyo, alitafakari kwanza. Aliwaza kwa sekunde kadhaa na ndipo alipogundua kuchukua pesa ya Nisha akalipe deni lake kwa Kandi ni sawa na kumkataa Abdalla na kumkubalia Dula. Ama kufuta sifuri na kuandika o. Heri akaona haina haja ya kuchukua ile pesa kwa sababu ingezaa matatizo mengine zaidi. Je, Sauza, mbona ujibu sasa? Niambie una shida na kiasi gani mcha pesa nikupe? Sema tu usiogope, hata kama ni 500,000 au milioni nitakupatia tulia. Nisha sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Mimi sitaji pesa nisiyoifanyia kazi. Hiyo ni yako Nisha, baki nayo tu. Lakini mimi nakupa tu kama sehemu ya kukusaidia kwa kuwa tu umesema kwamba una shida. Nisha, kama ukweli una lengo la kunisaidia basi tufanye biashara. Ukinunua laptop basi mimi utakuwa umenisaidia sana. Okay, basi nitanunua alafu nitakuazima wewe uitumie tu, maana mimi na laptop bado tena mpya kabisa. Ukiniazima naweza kuibiwa au kuharibika. Kwa hiyo sihitaji kabisa kudaiwa. Mimi nakuuzia kisha utabaki nayo mwenyewe. Basi kama unataka nilichokuambia basi sinunui. Okay, ni sawa tu, maana sijakulazimisha unisaidie. Lakini Sauza, mbona unakuwa hivyo jamani? Aya basi niuzie sasa. Bei gani unauza hiyo laptop? Nipe 700,000 tu. Okay, sasa mimi nakupatia 1,000,000. Maana ile laptop ni nzuri na ina viwango kweli kweli yani. Haya, unahitaji lini hiyo pesa? Ni wewe tu, hata muda huu tunaweza kufanya biashara. Laptop ipo hostel, tutaenda kukuchukulia na kukuletea. Basi sawa, shika hii hapa kadi na kutoa pesa ya kutosha. Namba ya siri ni 6879. Nisha kama ongea akimpatia Heri kadi yake ya benki. Nisha aliamua kumwamini Heri kwa kumpa kadi yake ya benki ya mamilioni ya pesa. Ikumbukwe kwamba Nisha ni mtoto wa kishua, hivyo ATM kadi yake ilikuwa na pesa za kutosha. Lisauza, sinunui laptop yako kwa kuwa eti nina shida na laptop. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda tu. Nakupenda sana Disauza. Ndio maana nimekuamini na kukuachia hata hiyo kadi yenye pesa nyingi sana. Nisha alizungumza maneno hayo, lakini Heri hakujibu chochote kile. Nyie, this is SOL. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Siku iliyofuata ilikuwa yapata majira ya saa 2 kasoro asubuhi. Kama kawaida, mijiungio ya wanafunzi ilikuwa mingi kutokea hostel kuelekea madarasani kwa ajili ya vipindi. Mwanafunzi mmoja baada ya mwingine alikuwa anaonekana wakiingia madarasani. Kana kafika darasani akachagua kukaa kwenye viti vya katikati. Mara baada ya Kendi kuketi dakika 2 baadaye, Baisa naye akaingia akiwa sambamba na Edison. Mara zote desturi yao ilikuwa ni kukaa nyuma upande wa kushoto wa darasa, lakini kwa muda huu mfupi tu Baisa alikuwa ameshaga makazi yake na kukaa siti za katikati sambamba na Kendi. Siku hiyo pia Baisa akaenda kukaa jirani na kabisa na Kendi, huku Edison akaenda nyuma kukaa na wahuni wake huko akina Statima. Ujio wa Baisa mahali alipokuwa amekaa kando kumchukiza sana Kendi. Mtoto wa kike hakufurahia kabisa, hivyo akatamani kuhama kwenye kile kiti. Lakini sasa akashindwa kufanya hivyo kuepusha kumfedhesha Baisa mbele ya darasa. Dakika kadhaa baadaye Nisha naye akafika akiwa sambamba na Salma. Katika kuangaza angaza macho akawaona Kendi na Baisa wakiwa wamekaa sehemu moja kwenye viti vya katikati. Wow. Sasa nadhani plani yangu imetimia Salma. Ni muda wa kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Nisha kaongea kwa sauti ya chini akimwambia Salma kabla hayakwenda kukaa kwenye kiti. Kama naona vile macho atakavyotoka ise. Salma kama jibu, Nisha na Salma nao kama badilisha sehemu ya kukaa siku hiyo. Walichokifanya ni kwenda kukaa viti vya mbele yao Kendi na Baisa. Kwa maana hiyo Nisha na Salma walikuwa wamewapa mgongo Kendi na Baisa. Siku hiyo Nisha alikuwa na jambo lake la kuwaumiza wawili hao na ndio maana alichagua kukaa mbele yao. Dakika chache baadaye mwalimu akaingia darasani na kabla hajawasha projekta ili kipindi kianze, Heri na Lugiko nao wakawa wameingia pale darasani. Macho ya Heri alienda kutua moja kwa moja kwenye uso wa Kandi. Wakati huo macho ya Kandi nayo tayari alikuwa ameshatua usoni mwa Heri tangu alipokuwa amegusa mlango wa darasa. Kwa hisia kali sana za mapenzi walijikuta wakiwa wanatazamana bila kupepesa macho, ni kama vile mioyo yao ilikuwa inazungumza kwa wakati huo. Nisha na Baisa walishuhudia lile tukio, hivyo hawakufurahia kabisa. Heri na Lugiko wakapiga hatua za kwenda kukaa nyuma kabisa upande wa kulia. Mwalimu akawasha projekta na kuunganisha na kompyuta, kisha ubao ukawa wazi kabisa kwa ajili ya kuanza kipindi. Kila mwanafunzi aliweka juu ya meza vifaa vyake vya kusomea kama vile daftari, pen na laptop. Mwanafunzi kwa darasa laptop au simu ilikuwa ni jambo la kawaida sana chuoni, maana baadhi ya watu wanatumia simu zao au laptop kama daftari au vitabu vyao vya kusomea.
Chuoni hakuna uhuru, ndio maana mwanafunzi anaweza kupigiwa simu kisha kama ameenda nje ya darasa kupokea, na kisha maliza maongezi na rudi zake tena darasani kuendelea na kipindi. Hakuna mhadhiri, yani mwalimu, anayekubana kutumia simu, kunywa pombe, kufanya umalaya au kuoa. Hilo ni juu yako. Lakini sasa ukiferi tu unarudi mtaani kuendeleza starehe zako. Baada ya wanafunzi kuweka juu ya meza vitendea kazi vyao, ghafla Kandi na Baisa mioyo yao ililipuka kwa pamoja. Kila mtu hakuamini macho yake kuona laptop ya Heri ipo juu ya meza ya Nisha. Kila mwanafunzi pale darasani alikuwa anaijua vyema laptop ya Heri kwa kuwa ilikuwa na muundo wa kipekee sana. Mwanzoni Kandi na Baisa walijipa matumaini huenda Nisha naye alikuwa amenunua laptop kama ya Heri, lakini pindi alipoiwasha ile laptop walishtuka kuona picha ya Heri ikiwa iko mbele ya kioo. Hapo sasa kila mtu alibaki na bumbuazi na mshangao. Sio Kendi na Baisa tu ndio walikuwa wameshangaa, hata wanafunzi wengine pia walishangaa kuona kile kitu. Ilikuwa ni ghafla sana kuona mahasimu wawili Nisha na Heri wamekuwa na ukaribu unaoashiria wawili hao kwamba ni wapenzi. Mpaka mwalimu anaanza kufundisha, Kendi na Baisa walikuwa hawaelewi somo. Kila mmoja alikuwa anawaza kwa nini Nisha yupo na laptop ya Heri, tena kuna picha kabisa pale mbele ambayo kila mtu alikuwa anaiona. Muda huo Nisha alijua kabisa tayari ameshapiga penyewe. Amepiga kwenye mshono na watu wanateseka vilivyo. Mtoto wa kike alifanya vile ili kumkatisha Kandi tamaa kabisa juu ya Heri, lakini pia kumuonesha Baisa kwamba hana nafasi tena kwake kwenye moyo wake. Kwa kiasi kikubwa sana plani ya Nisha ilifanikiwa, kwani Kendi aliamini kabisa Heri anatoka kimapenzi na Nisha baada ya kujumlisha ile tukio la jana la Nisha kulalia bega la mtaalamu. Kwa hakika Kendi alijikuta anaumia kwa marefu na mapana. Ni yeye tu ndiye ambaye alikuwa anajua siri ya moyo wake juu ya Heri. Sio kwamba alikuwa mpende Heri, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinamnyima amani ya kukubali ombi la mtaalamu. Lakini pia Baisa aliumia kuona hasimu wake amefanikiwa kumteka mpenzi wake wa zamani. Hivyo aliona kwamba ni dharau sana kwake. Na kwa kiasi fulani Baisa ndo ambaye alikuwa na chembe-chembe za mapenzi kwa Nisha. Tunaweza kusema kwamba akili ya Baisa ilikuwa kwa Nisha, lakini moyo ulikuwa kwa Kendi. Hilo nalo lilikuwa linamuumiza kwa kiasi chake. Lakini licha ya kuumia, alijikuta akiwa anapata faraja kwa kujua tukio lile linaharibu kabisa ukaribu wa Kendi pamoja na Heri. Hivyo ni wakati wake sasa kujenga ufalme kwa mwanadada Kendi. Kwa hakika siku hiyo pindi halikunoga kwa wawili hao. Wakati hayo yote akiwa anaendelea, Heri hakujua chochote kile, ndo kwanza alikuwa busy kufuatilia kipindi kwa umakini zaidi. Kwa hakika kipindi kilikuwa kirefu sana kwa Kendi tofauti na siku zote. Alivumilia, akavumilia, akavumilia tena na mwisho wa siku akashindwa. Mtoto wa kike akainuka na mkoba wake kisha akaondoka pale darasani na kuacha watu na mishangao. Nisha alijiona mshindi kwa kumjeruhi hasimu wake mara mbili ndani ya siku mbili mfululizo. Ni jana tu alimpa maumivu baada ya kuegemea bega la mtaalamu wa hizi mambo, na leo anampa maumivu kwa kumuonesha kwamba ana uhuru wa kutumia na kumiliki vitu vya mtaalamu wa zile mambo. Nisha alitabasamu na kujisemea moyoni, yes, nimepiga pale pale kwenye mshono. Nyie nyie, you know what is this? Say S O L O. Suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Kandi bana alitoka nje ya darasa na kuelekea moja kwa moja chooni. Alipofika alianza kunawa uso uliokuwa unatitisha machozi. Baada ya kumaliza kunawa akajitazama kwenye kioo huku sura yake ikiwa imetawaliwa na huzuni sana. Au alikuwa ananijaribu tu wala hata kunipenda kutoka moyoni. Inawezekana vipi mtu anayekupenda akakukatia tamaa kirahisi na kwenda kwa mwanamke mwingine? Heri ya kunipenda mimi ndio maana ameamua kunifanyia hivi. Nashukuru tu kwamba nimemtambua mapema kabla sijamkubalia. Lakini sasa mbona nalia mimi? Tulia Kendi. Usimlie mtu asiye sahihi kwako. Kendi alijisemea maneno hayo huku akiwa anatokwa na machozi. Alinawa tena uso wake kisha akajifuta na kitambaa na kutoka zake nje. Alipofika nje akanyosha moja kwa moja hosteli kwa kuwa hakuwa na moyo wa kuvumilia tambo baridi za Nisha. Kwa darasani kipindi kiliendelea na kilimalizika baada ya masaa mawili, wanafunzi wakawa wameanza kutoka darasani na kwenda nje kupumzika. Nisha na Salima walikuwa ni wa mwisho kutoka darasani, na walipokuwa wamefika nje ya darasa tu walimkuta Baisa akiwa anawasubiri. Kwa dharau wakataka kumpita kama vile hawajamuona wala kumjua. Baisa akamvuta mkono Nisha na kumfanya asimame. Wewe dem, ila moja niona. Hata nikikuona kwa nakudai. Sikia, nina mazungumzo na wewe.
Lazima uombe. Lazima. Okay, mimi sina muda mchafu wa kuzungumza nawe basi. Au sio? Kwa siku hizi unanidharau kisa tu yule boya wa Kisambaa, sio? Alafu mwenyewe unajiona kama umepata bonge la bwana, si ndio? Ya, ni bonge la bwana na hakuna kitu cha mzidi. Mwenzako anywe pombe, havuti bangi, alafu ana akili kuliko wewe. Ndoto ya kila mwanamke anajitambua kuwa na mwanaume wa aina yake. Simply he's the best man kuliko wewe na wajinga wenzako. Nisha, kwa leo hii umesahau mazuri yangu yote kwako. Mazuri? Mazuri gani uliyofanya zaidi ya kunifundisha ulevi wa bia? Wewe ni mlevi na mvuta bangi. Kwa mimi navuta bangi Nisha. Ah, unauliza jibu. Hivi nadhani mimi sijui kwamba navuta bangi wewe? Ni akili ya bangi ndio ilikuwa inakufanya unidharau na kunitukana kila siku. Hata siku moja ukuwahi kabisa kuniheshimu, badala yake ulikuwa unaniendesha kimabavu na uhuni. Yaani kila nikikumbuka najiona ni mjinga sana kwa kipindi chote nilichokuwa nimekuvumilia wewe. Manyanyaso. Kitu kilichonipa nguvu ya kupenda basi ni kwa kuwa kunitambulisha kwa mama yako na ndugu zako pia. Da, afu nimekumbuka. Unasaidiwa na mama pamoja na Angel. Sikiliza Baisa. Waambie ukweli kwamba mimi na wewe tumeachana. Mimi sikutaki tena. Na ndio maamuzi yangu ya mwisho. Nisha, Nisha, Nisha. Sio nitaki, mimi ndo sikutaki wewe. Yaani wewe una nguvu yote ya kuweza kunikataa mimi. Muda wote nikitaka kula vitu vyangu mimi huwezi kunizuia. Na kuruhusu wewe na mwanaume yeyote ule, nami niwe na mwanamke yeyote, lakini penzi letu halifi kamwe. Wewe ni wangu tu. Baisa akazungumza maneno hayo kisha kama amempiga Nisha busu la hewani na kuondoka zake. Nisha alisonya kisha akatema mate chini kana kwamba Baisa ni kinyesi. Nisha na Salma na wakaanza kuondoka kuelekea hostel. Nisha we jamani wewe. Hivi kweli wewe ndio kumjibu hivyo Baisa? Kwa makini shoga, usije kabisa bado ukaanza kujutia maamuzi yako, maana wewe Sauza unayemtaka huna uhakika kama utampata eti. Kila mara na kukataa tu. Sikia nikwambie kitu Salma. Nisha sasa hivi sio ile wa zamani. Yaani haitokaa nijutie kuachana na Baisa. Yaani Baisa ni mbokoko kabisa. Nimeshamfumania mara nyingi tu akichati na wanawake zake na kutumia na picha za utupu. Yule ni mshenzi wa tabia alafu ana tamaa ya ngono sana. Shoga, wewe una moyo bwana. Kwa hiyo uliweza kuvumilia yote. Ndio hivyo besti, nilikuwa mjinga sana. Kujifanya kwamba najua kupenda kumbe najitesa tu. Alafu nataka kukuambia kitu Salma. Kauli ya kusema sina uhakika kama eti nitampata D'Souza naomba ufute kabisa. Yaani kwa namna yote ile lazima D'Souza awe mpenzi wangu mimi. Najua alishawahi kunitongoza nikamkataa, kwa hiyo naelewa kwa sasa hivi ana hasira na mimi na ndio maana ananijibu ovyo ovyo. Lakini hilo haliwezi kunizuia kumpata. Sawa shoga, ngoja mimi nitazame kwa pembeni tu picha linavyoendelea hili. Sio utazame kwa pembeni. Wewe pia ni mmoja kati ya watu wanaotakiwa kucheza ndani. Kuna kazi nataka kukupa muda huu. Kazi gani tena hiyo jamani? Tulia wewe, acha uoga. Mbona unakuwa kama sio mtoto wa mjini wewe? Kazi yenyewe ni nyepesi tu kwako bana. Ipi hiyo shost? Ya kusambaza uvumi chuo kizima kwamba mimi na D'Souza ni wapenzi. Ukiweza kufanya kazi nitakupa ofa ya kutoka out weekend zote kwenye huu muhula tukale bata na bia za kutosha. Hilo tu Nisha? Yeah, ni hilo tu. Basi limekwisha kama ni hilo. Yaani nitaifanya hiyo kazi kwa ufasaha kabisa, kikubwa tu zingatia ahadi yako. Sitaki bia za beche. Si unajua kama napendaga bia za gharama mimi. Jamani, mimi tena shindaji kukujua mlevi shogangu. Eh? Wewe fanya kazi na dongo, nitakufurahisha tu maana pesa zipo za kutosha. Na hakikisha unatangaza kabisa kwamba Heri amenihonga laptop. Hilo sio la kuniambia shogangu, maana hii ngoma imempata fundi wa hizi mambo. Naenda kupiga pale pale kwenye mshono na awamu hii lazima mtu azimie kabisa. SOL. Baada ya siku tatu, msikilizaji, tayari mwanadada Salim alishafanya kwa ufasaha kazi aliyokuwa amepewa na Nisha juu ya kusambaza uvumi kuhusu penzi la Heri na Nisha mwenyewe. Ndani ya siku tatu kuanzia ile Jumatano mpaka kufikia Jumamosi, chuo kizima kilikuwa kinazungumzia ajenda moja tu inayohusu penzi la Heri na Nisha waliokuwa ni mahasimu wakubwa pale chuoni. Kuna watu ambao waliamini, lakini baadhi ya watu hawakuamini juu ya ule uvumi. Heri kwa upande wake alipoulizwa na watu alikanusha juu ya taarifa hizo. Lakini kwa upande wa Nisha alipoulizwa na watu alikuwa hatoi jibu lolote zaidi ya kusema tu hayawahusu, hivyo wafuate biashara zao. Jibu la Nisha kwa kiasi fulani lilikuwa linawafanya watu kuamini juu ya uvumi ule. Wanafunzi wa kozi ya sayansi ya kompyuta walijikuta wakiwa wanasahau kuhusu test iliyokuwa imepangwa kufanyika siku mbili mbele, na Jumatatu Badala yake walikuwa busy na kujadili mapenzi ya watu. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, hivyo wanafunzi walionekana kuzagaa sana maeneo ya hosteli pale majira ya asubuhi, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya mapumziko. Siku hiyo hakukuwa na ratiba ya vipindi darasani, hivyo wanafunzi walizagaa kwenye visima na mabomba ya maji wakifua nguo zao. Kendi alikuwa nyuma ya hosteli akiwa amejitenga peke yake tu huku akifua nguo zake. Kwa kifupi ni kwamba wiki hiyo haikuwa na siku ambayo Kendi alikuwa amepata furaha kabisa. Mtoto wa kike alikuwa na msongo mzito sana wa mawazo kufuatia ile skendo ya Heri na Nisha. Mbaya zaidi, ndani ya wiki nzima hakuwahi kabisa kukaa na Heri wakazungumza tangu alipoachana pale Kimbwetani siku 5 nyuma. Uvumilivu ulimshinda Kandi, hivyo alitamani kuzungumza kitu na Heri. Alisitisha zoezi la kufua kisha akawa amejifuta maji na kuchukua simu yake alafu akampigia Heri. Simu iliita lakini haikupokelewa kabisa. Mtoto wa kike akapata hofu kwa kujua huenda Heri amemkasirikia mazima. Ilibidi apige tena na tena lakini simu haikupokelewa. Kendi alijikuta akiwa anaumia mara mbili zaidi ya hapo awali, hivyo akaamua kuandika ujumbe wa maneno, yani message. Eli, please usifanyie hivyo tafadhali. Najua huna tena mapenzi na mimi lakini naomba upokee simu yangu japo mara moja tu. Hiyo ndio ilikuwa message ambayo alikuwa ameandika Kandi na kuituma kwa Heri. Kwa bahati nzuri sasa dakika zile zile Lugiko alikuwa anapita eneo lile akitokea hostel huku akiwa na furushi la nguo akizipeleka kwa mpenzi wake Dori na akafuliwa. Penzi la Lugiko na Dori lilikuwa tamu kupita maelezo. Kandi alivyomuona Lugiko anapita pale alipokuwa anafua, Lugiko alitii sauti ya mamlaka kuwa Kandi ni mwanamke anayemheshimu sana. Wacha we, naona unaenda kwa mama la amapo kufuliwa nguo kama kawaida yako. Sina shida ba mtu anipe stress aise. Nampenda, ananipenda. We si unafurahi rafiki yangu anavyokuwa anahangaika na manguo yake tu peke yake huko? Sasa nahangaika vipi wakati Nisha yake yuko jamani? Kandi, pale hakuna penzi, ni uvumi tu wa watu bana. Hapa chuoni D'Souza anampenda mwanamke mmoja tu ambaye ni wewe Kandi. Kiukweli jamaa nakupenda sana Kendi. Hapana, sio kweli Lugiko. Eli anipende mimi na siku hizi ananichukia kabisa. Ni muda huu tu nimetoka kumpigia simu lakini hajapokea simu yangu. Naona hataki kabisa hata ukaribu wala mazungumzo na mimi. Unajua nini Kandi? Jamani nimemwacha na Beni pamoja na Kevin yule mkali wa kozi ya IT yule. Wapo kule kwenye kile kisima cha mwisho kabisa kule wanafua. Lakini pia simu yake imeacha room kwenye chaji. Siku hizi hana mtu wa kuwasiliana naye mara kwa mara, ndio maana haoni hata shida ya kuacha simu ghetto. Kikweli kabisa D'Souza hana furaha tangu mwaka huu wa masomo ulipokuwa umeanza. Hiyo yote ni kwa ajili yako Kendi. Sio kweli Lugiko. Ili angelikuwa ananipenda basi asingenikatia tamaa kirahisi na kwenda kwa Nisha. Mimi sikuwa chaguo la Eli, ila alinitaka tu kwa kuwa nijitokeza mbele yake alipokuwa ipo kwenye mawindo ya kutafuta penzi. Lakini Kendi, mbona uko mgumu sana kwa mimi ninavyokuambia? Nisha na D'Souza sio wapenzi Kendi. Mbona kuna mengi sana ambayo nilikuwa nimekuambia uliniamini, ila ili hapo hutaki kuniamini. Lugiko, mimi Kendi kwa macho yangu mawili hivi nikiwa na akili zangu timamu, nimewashuhudia Eli na Nisha wakiwa kwenye pozi la mahaba. Ni majuzi tu hapa niliwakuta darasani huku Nisha akiwa ameegemea bega la Eli kwa mahaba mazito sana. So hivyo tu Nisha siku hizi anatumia laptop ya Eli na ananilingishia kabisa makusudi kuniumiza mimi tu. Kiukweli naumia sana, naumia kwa kuwa nampenda sana Eli. Ukweli ni kwamba nampenda sana Eli, ila kuna kitu ambacho kinanifanya nishindwe kumwambia kwamba nampenda. Na kama ningelikuwa simpendi basi ingelikuwa nimeshamwambia kama ninavyokuwa naambia wengine wanaokuwa wananitongoza. Hata siku moja sijawahi kumwambia Eli kwamba simpendi. Kiukweli kabisa napitia wakati mgumu sana kwa ajili yake. Hii wiki nimeshindwa kabisa hata kuconcentrate kwenye masomo kwa sababu yake yeye tunanisha. Sijui hata nenda kujibu nini kwenye test kesho kutwa. Kendi alizungumza maneno hayo kwa hisia sana huku anatoka na machozi. Da. Pole sana Kandi kwa kupitia wakati mgumu kama ninavyosema. Lakini nataka nikupe siri moja ambayo watu hawaitambui kuhusu laptop ya Heli anayoitumia Nisha. Ile laptop Nisha ameuziwa na Heli wala hajaungwa kama inavyovuma. Eri, sorry. Lugiko. Hebu acha kunidanganya basi mwenzako. Namjua vyema Eli kuliko hata unavyofikiria wewe. Nisha angeuziwa basi asingeweka picha ya Eli mbele ya kioo. Kendi, unaweza usiamini lakini kiukweli kabisa laptop imeuzwa. D'Souza hawezi kumwachia mtu laptop yake alafu eti mwenyewe abaki bila laptop. Wakitufanya kwamba ameuza basi. Haya, niambie kwa nini ameuza. Ameuza kwa kuwa alikuwa na deni na maelezo yake ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamdai 250,000, kwa hiyo ameuza kulipa deni na pia apate pesa ya matumizi. Si unajua kwamba jamaa hanaga boom. Kauli Lugiko kwamba Heli alikuwa anadaiwa 250,000 ilimshtua sana Kendi. Hebu nieleweshe vizuri Lugiko.
Umesema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamdai Eri 250,000? Ya, na hiyo pesa aliyokopa ni msaada mpaka alipoti chuoni. Kwa ufupi alikuwa ameuza laptop kwa ajili ya kutatua changamoto zake na sio kwa sababu ya kijingajinga. Lugiko alivyoongea vile Kendi akaanza kudondosha machozi. Lugiko ilibidi ashangae sana sasa. Maana kuona pointi ya msingi ya kumliza Kendi. Asa unalia nini Kendi? Mbona nichanganya tena? Lugiko Kendi aliita kwa upole sana huku sura yake ikitia huruma. Naam, niambie Kendi na kusikiliza. Hivi Eli ananichukia eh? No. Hakuchuki kabisa. Jamaa anakupenda sana. Hapana, sio kweli Lugiko. Sio kweli unanidanganya mimi, unanidanganya mimi jamaa. Hapana, sikudanganyi, huo ndio ukweli Kendi. De Souza nakupenda sana tena sana tu. Ile sana yani. Asa kama kuna ananipenda mbona ananipushi mbali naye? Hivi nakumbuka ile siku niliyokufuata ukanisimulia kuhusu hali halisi ya maisha ya Eli. Ya, nakumbuka vizuri tu. Nafikiri ilikuwa Jumatano wiki iliyopita kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. Basi ile siku nilifanya nijue sababu ya msingi inayomcheleweshaga Eli kuripoti chuo. Mara zote alikuwa ananificha na kuniambia kama na changamoto za kifedha ndo zinamchelewesha kuripoti chuo. Asili siku nikawa nimejiongeza nikajua kwamba jamaa hajaja kutokana na changamoto za kifedha. Nilichokifanya nikawa nimemtumia 250,000 bila kumshirikisha na kumwambia kama mimi ndo nimemtumia ile pesa. Ile Jumatatu tulipokuwa tumeona kwa mara ya kwanza kabisa nikamwambia kama mimi ndo nilikuwa nimemtumia ile pesa. Kweli kabisa ile hakufurahia kabisa hata kushukuru baada ya kujua hivyo. Sikushangaa kabisa kuona Eli hajashukuru kwa kuwa nilijua kabisa kwa sababu ya msingi alikuwa amefanya mimi asishukuru. Kwa hiyo wewe ndo ambaye ulikuwa unamdai kumbe? Hapana, mimi simdai Eli. Na nilishamwambia kwamba nimemtumia tu kwa kuwa ni rafiki yangu wa karibu na sio kumpa mkopo. Lakini sasa juzi nimepokea 250,000 kwenye simu yangu, muda huu ndo nimejua mtu aliyekuwa amenitumia. Kumbe Eli ndo ambaye ameamua kurudisha ile pesa ambayo nilikuwa nimempa kutokana na upendo wangu kwake. I say, maelezo ya Kandi na Lugiko wote walinyong'onyea. SOL. This is Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Katika sehemu ya 7, msikilizaji, tuweke nukta hapo. Usisite wala usingoje kuwa nami katika sehemu ya 8 ambayo itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza, alafu tutakuwa na msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Sehemu 8 tu katika msimu wa kwanza tutakuwa tunahitimisha hapo. Ndani ya S-Mix hapo ipo tayari sehemu ya 8 na msimu wa pili pia unapatikana hapo. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Utaipata simulizi pia mpaka mwisho kabisa bila kusubiri sehemu ya 8 na msimu wa pili pia unapatikana. Tukutane huko msikilizaji. Bye bye. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Kwa heri.